Ni bora zaidi kama Wakenya tuweze kuzingatia amani. Kuendelea mbele, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameomba msamaha kwa watu wa Mathira kufuatia jukumu lake la kumuunga mkono Rais William Ruto na mbunge Eric Wamumbi. Gachagua amemshutumu Rais William Ruto kwa kumsaliti baada ya kumpigia debe wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema alimpigia debe Rais William Ruto na kuwashawishi wakazi kwamba ndiye mtu sahihi wa kuongoza nchi. Lakini kwa mujibu wa Gachagua, Ruto alitaka msaada wake wakati wa kampeni za urais wa mwaka 2022, lakini hakutaka amtumikie kama naibu wake.
Huyu Kasongo alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president.
Gachagua pia ameelekeza lawama zake kwa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, akimshutumu kwa kuunga mkono juhudi zake za kumwondoa madarakani. Amedai kuwa Wamumbi alikuwa miongoni mwa wabunge wa kwanza kutia saini orodha ya kutaka aondolewe madarakani licha ya kunufaika kisiasa kupitia msaada wake hapo awali.
Ati huyu Riggy G akifukuzwa wiki 2 hata matanga hatapewa nafasi ya kuongea. Sasa ni mwaka 2. Riggy G anavuma havumi? Si ndio mwenye kusema Kenya? Si ndio anaongelelewa na kila mtu? Kuanzia president mpaka assistant chief.
Gachagua ameendelea kumshutumu Wamumbi kwa madai ya kusambaza uvumi unaomhusisha na kifo cha mwanablogu Maureen Kinyua. Alikanusha madai hayo akisema kifo cha Maureen mwaka 2019 kilikuwa kutokana na ajali ya barabarani.
Kuna mtu ajui Maureen hapa? Mama yake si rafiki yetu hapa? Huyu mtoto si mimi nilisomesha? Si mimi nimetafutia kazi kwa MCA? Kuna mtu ajui vile Maureen alikufa? Si huyu Jeridi alinipigia simu akaniambia amepigwa na gari pale. Wamumbi ameenda ameambia Kasongo, oh, hii Maureen Riggy G aliua.
Gachagua pia amebainisha kuwa madai ya migogoro ya urithi ya familia yamekuwa yakitumika kisiasa dhidi yake na kuchochea mashambulizi ya kisiasa. Amefichua kuwa marehemu kakake aliacha wosia uliotaka mali ya familia iuzwe ili kupunguza mvutano miongoni mwa ndugu. Kwa mujibu wa Gachagua, mali hiyo iliuzwa na mapato yakagawanywa miongoni mwa familia kama ilivyoelekezwa.
Akipelekewa kitu na wanasiasa, kuliko achunguze, anakimbilia kusema, oh, hii mtu amenyang'anya mabibi mali yao, oh, watoto yatima itarudishwa. Kupata report, wamepata mali yao. Mimi nimepata yangu 5% nilipatiwa na my late brother. Kila mtu alipatiwa haki yake. Na Gachagua alitupenda zote. Alipatia mabibi zake, watoto yake, ndugu zake na dada yake. Na hiyo ni haki yake kufanya vile anataka.
Gachagua amedokeza mipango yake ya kuanzisha harakati mpya za kisiasa huku akieleza kuwa upinzani bado unajiandaa kumchagua mgombea wa urais.
Huyu Kasongo na Wamumbi walitoa bendera moja kwa gari. Mwaka ujao nitarudi hapa na gari na bendera mbili kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kauli za Gachagua zinajiri wakati hali ya kisiasa nchini ikiendelea kuchacha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku Gachagua akijipigia debe kuwa kiongozi atakayemtimua Rais Ruto kutoka uongozini.
Na